LAST BORN, Vizuri?
Niambie ndugu yangu. Fresh.
Bwana, ligi imesimama. Kwanza hii taarifa ya kusimama kwa ligi wewe umeipokeaje?
Ni taarifa nzuri kwa upande wetu sisi Young Africans. Nadhani ulikuwa unaona ratiba ilivyokuwa back to back, tukitoka hapa tunaenda hapa kucheza. Hata saa 78 zilikuwa hazitimii. Kwa hiyo unapoona mapumziko yamekuja angalau ya siku 8 mpaka 10, 12, unamshukuru Mungu na unaona kabisa ni nafasi ya ambao wako majeruhi wa kupona, wengine ambao wana uchovu kupumzika. Kwa hiyo alhamdulillah hichi kipindi tulikuwa tunakisubiri na kimefika tukiwa bado tuko juu kwenye msimamo wa ligi kuu. Unajua kuna timu zingeweza kucheza back to back kama Yanga, sio tu draw, zingeishia kufungwa goli nyingi, lakini Yanga tumeshikilia bomba mpaka yamekuja mapumziko tukiwa tujapoteza mchezo. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, kiacha hizo alama 6 ambazo tumezipoteza kwenye michezo mitatu, tunajua wapi pa kuzipata, na sio jambo geni kwa Young Africans. Young Africans last season tumefungwa na Azam, tumefungwa na Tabora, then tukaja tukafungwa na Al Hilal Omdurman, lakini bado tukaweza still kushikilia bomba na kutetea ubingwa wetu. The same kwa mwaka huu. Sioni mtu wa kutuchallenge kwenye ubingwa. Mtu pekee wa kutuchallenge kwenye ubingwa ni sisi Young Africans pekee yetu, kwa sababu hata hao majirani wanavyoshangilia, sisi Young Africans kama tungekuwa serious kwenye biashara yetu, sasa tungekuwa tuko by far, tungekuwa labda pengine tofauti ya gap labda alama 10, alama 8, lakini unaona sisi Young Africans tunazipoteza, lakini bado still katika hichi kipindi ambacho Young Africans tumepitia, lakini unaona hakuna timu tena ambayo imeweza hata kumanage kutufunga alau hata kwa kubahatisha. Kwa hiyo bado still tuna timu nzuri, ni upepo tu umepita hapa katikati, wimbi la majeruhi, uchovu, technically kidogo tuliyumba kwenye eneo la coaching kidogo, fitness ya timu haikuwa kidogo vizuri, lakini inshallah Mungu kasema Yanga tutaenda, tutavuka salama, then tutaweza kutetea ubingwa wetu. Mimi na imani bado Yanga ana nguvu ya kutetea ubingwa wetu. Wa kuichallenge Yanga kwenye ubingwa ni Yanga mwenyewe.
Lakini kwa namna ambavyo kikosi chenu kilivyo, unajua kuna baadhi ya wachezaji pia wanaenda kwenye timu zao za taifa. Nafikiri kwa kipindi kidogo kitakuwa ni wakati sahihi kwa nyinyi kurejesha morali na kuendelea vizuri katika ligi kuu ya NBC.
Of course, kwa sababu kuna wachezaji walikuwa ni kama wanafatiki. Mtu kama Max Nzengeli mechi zote za msimu amezipiga, ametwanga. Kwa hiyo huu ndo muda wa Max Nzengeli kupumzisha mwili. Kuna mtu kama nikiwa na maana mtu Israel Mwenda alikuwa anatumika sana. Umeona Arusha alipata injury lakini bado Dodoma akaanza kwenye first 11. Kwa hiyo nadhani huu ndo wakati wa kina Israel, kina Max Nzengeli, kina Allan Okello, na wachezaji kama kina Damaro, wachezaji kama Mudathiri, ndo wakati wa wao kupumzika. Na uzuri bwana, hata waliopata call up ya national team ni wanne kwenye kikosi cha Young Africans. Sasa kwenye kikosi kizima cha Young Africans ambacho kina wachezaji zaidi ya 25, 26, wakipata watu wanne call up, it means karibu robo tatu ya timu inapata muda wa kupumzika. Waliokuwa kwenye majeruhi ndio muda ambao sasa hizi wa kurecover, kurejea mchezoni. Mtu kama Ibrahim Bacca alikuwa na miss wiki 3, as we speak bado wiki 2 na tumeingia kwenye mapumziko. Mtu kama Aurio Depu the same alikuwa na wiki 2 nje. Mtu kama Prince Dube anapata muda wa kurecover. Unajua hakuna raha kama mchezaji kurecover muda timu nayo imepumzika kuliko unaenda kwenye timu umemkosa mchezaji fulani. Kwa hiyo nadhani at least Yanga tuna aueni hichi kipindi cha mapumziko ya siku 10 mpaka siku 12, kwa sababu hali ya kikosi leo kuwepo na haya mapumziko yalivyotokea unasema kidogo aueni.
Mtu akisema Young Africa kikosi chake kimedrop, yani wachezaji ambao wako Yanga hivi sasa hawana quality ile ambayo watu walitegemea kuiona kutokana na namna ambavyo Yanga inacheza, huyo mtu unaweza kumwambia nini? Ni kweli Young Africa imedrop?
Young Africans haija drop. Yaani tu Young Africans inapitia changamoto za majeruhi. Just assume Clement Mzize ambao ni alikuwa regular start, mchezaji wa Kitanzania mwenye goal contribution nyingi kuliko mchezaji yoyote kwenye last season hapa kwenye ligi yetu ya NBC. Hayupo kwenye out of squad. Mtu kama Dickson Job, kila mtu amejua uimara wa Dickson Job, hayupo kwa sababu ya injury. Pacome Zouzoua ni mtu ambaye amerejea hivi karibuni akitokea kwenye injury. Njoo kwa mtu kama Bacca amekuwa akikosekana kwa injury, amekosekana pia kwa ile adhabu ya kadi ya mechi 5 mfululizo. Kwa hiyo Young Africans huwezi kusema imeshake, ila Young Africans imepitishwa kwenye sehemu ambapo imeonyesha ukubwa wake. Ndio maana nakwambiaje, kwa timu nyingine yoyote, kwa ratiba ambayo alikuwa nayo Young Africans ilikuwa ni maumivu, anaangusha zaidi ya alama 10, lakini Young Africans tumeangusha hizo 6, na unfortunately hata hizo 6 zenyewe nyingi zimeathiriwa zaidi na maamuzi ya waamuzi. Rejea kwenye mchezo wa Azam, clear penalty ya Prince Dube mwishoni, tumenyimwa, tumepoteza alama 2. Njoo kwenye mchezo wa TRA, angalia goli ambalo alifunga Emmanuel Mwanengo, it was clear onside, mwamuzi akakataa.
Angalia aina ya rafu tulizokuwa tunachezewa kwenye mchezo wa TRA. Angalia pia kwenye mchezo wa juzi wa Mtibwa Sugar. Tumefungwa goli ambalo halikustahili kuwa goli. Njoo kwenye goli ambalo sisi tumefunga wakasema ni offside. Wakati Pacome ana drive mpira alikuwa kwenye onside position. Kwa hiyo hata hizi nyakati ambazo tumepitia za kuangusha alama mbili kwenye michezo mitatu mfululizo back to back, bado sio sisi peke yetu, hata waamuzi nao walichangia zaidi Young Africans kupoteza. Kwa hiyo sidhani kama Young Africans imeshuka kiwango, ila tunapitia changamoto ya injuries nyingi, hata pia eneo la kwenye ufundi kidogo, kocha Pedro kidogo alikuwa anatuangusha fulani hivi, lakini kama Young Africans ingekuwa timu dhaifu pengine tungekuwa tumepoteza alama zote 9 na sio 6. Kwa hiyo sidhani kama naungana na mtu ambaye anasema Yanga imeshuka kiwango.
Unatumia mitandao ya kijamii na wote sisi tunatumia, watumiaji wazuri sana mitandao ya kijamii. Kuna maneno yanazungumzwa kwamba mashabiki wengi wa Yanga wanashindwa kuzungumza ukweli kwamba viongozi wao wamefeli kusajili wachezaji. Ndio hiki ambacho kinazungumza, wanajificha kwenye kichaka cha kutoa lawama kwa bodi ya ligi na marefali, lakini hawaangalii yale mapungufu ambayo yamefanywa na viongozi wao katika usajili. Hili swala bila shaka umeliona.
Sasa wezi, unajua wasiseme mashabiki tunawakingia vifua viongozi.
Ndio.
Ukweli siku zote unajitenga. Wakati Allan Okello anakuja nchi hii, hata hao wachambuzi ambao naamini wewe wako against Yanga walikuwa wanasifia ni usajili mzuri, na walikuwa wanasema kwa nini Simba wamemkosa Allan Okello wakati wao ndo walikuwa wa kwanza kumapproach.
Ndio.
Sasa engineer alipofanikiwa kumchukua Allan Okello na kamati yake tendaji, wote tulipongeza.
Ndio.
Yanga wameshinda kwenye dili la Allan Okello. The same njoo kwa Emmanuel Mwanengo. Kila mtu alikuwa anamsifia, hata hao maadui wa Yanga walikuwa wanamsifia. Ni mchezaji mzuri. Ni wachezaji ambao wameingia dirisha dogo, labda at least kidogo kwa Buba ambao watu wengi tulikuwa tujamuona. Sasa kama Allan tulisifia kwenye usajili, Mwanengo tulisifia kwenye usajili, kushindwa kuperform kwenye timu haimaanishi viongozi wamefeli kwenye usajili. Usajili ni kamari. Eden Hazard Prime anatoka Chelsea anaenda Madrid. Kila mtu alijua kilichotokea. Njoo kwa Philippe Coutinho anatoka Liverpool anaenda FC Barcelona. Njoo kwa Neymar anatoka FC Barcelona anaenda PSG kwenye tena kauzwa kwa hela nyingi kweli kweli she, lakini alishindwa kuonyesha ukali wake kwenye kikosi cha PSG. Kwa hiyo swala la usajili ni kamari. Mimi siwezi nikasema Yanga wamefeli kwenye usajili dirisha dogo, kwa sababu hata aina ya materials waliotuletea kwenye dirisha dogo sio wachezaji wabaya. Allan Okello kila mtu alikuwa anamsifia, Emmanuel Mwanengo ameanza kusifiwa hata kabla ile dirisha dogo lijasifiwa. Sasa hizi replacement how unakuja Damaro kila mtu alikuwa anamsifia, ilifika sehemu mpaka tukampa uraia wa Tanzania. Sasa leo hii anaposhindwa kuja kuonyesha ukali kwenye kikosi cha Young Africans, tusiseme viongozi wamepuyanga, wachezaji ndio wenyewe wamefeli. Ameshakuja Aubin Kramo ametoka kuwa MVP kwenye ligi ya Ivory Coast, ameshindwa kufurukuta kwenye kikosi cha Simba. Ameshakuja mtu kama nani yule Onana, MVP ligi ya Rwanda, kashindwa kufurukuta kwenye ligi ya Tanzania. The same to Budo Mutale. Budo Mutale ametoka Zambia akiwa ni MVP. Simba ameonyesha nini? Njoo kwa Augustine Okejepha amekuja akiwa ni MVP. Debora Fernandes Mavambo amekuja ni MVP. Sasa sometimes usajili ni kamari, mambo ya kliki au ya sikliki. Muangalie mchezaji kama Nixon Clement Kibabage. Yanga hamna mtu alikuwa anataka tena aendelee kucheza, alikuwa hajui kupiga cross, lakini ameenda kwenye timu nyingine, umeona kidogo anaanza kuonyesha jitihada. Kwa hiyo usajili ni kamari. Hata wakati Nixon Clement Kibabage anaingia kwenye kikosi cha Simba, sio mashabiki wote wa Simba walifurahia ujio wa Nixon Clement Kibabage. Waliona kama Simba inazidi kuporomoka, lakini mchezaji amekuja, ameonyesha jitihada, anacheza kila siku na anaperform na watu wanakubali kiwango chake. Kwa hiyo swala la kuniambia mimi viongozi wa Yanga wamefeli kwenye usajili, sema wachezaji waliosajiliwa Yanga wanamwangusha injinia aliyowasajili, kwa sababu kwa walipochukuliwa, kwa viwango walivyokuwa wanavionyesha na kiwango ambacho wanaonyesha sasa hizi Yanga, I don't know why ni changamoto wanakutana nayo, labda ni ligi ni ngumu au toughness, au wamekuja kwenye timu yenye pressure kubwa kama Young Africa, kwa sababu nafasi ya juzi ile ya Mwanengo angekuwa ni mchezaji mkubwa anafunga, kwa pengine labda ni pressure na watafuna ukubwa wa ligi pia. Kwa mfano kama mtu kama Allan Okello amekuja kwenye ligi ni mgeni, lakini kusema direct kwamba Yanga zaidi wamefeli dirisha dogo la usajili, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini katika hiyo engo.
Lakini kwa namna ambavyo wanacheza kiwango chao, wanafikiri wanastahili kucheza Yanga?
Of course Allan Okello amekuwa kwenye mechi after mechi anazidi kuboreka na kuonyesha kiwango chake. Rejea mchezo wa Tanzania Prison, anapiga free kick ambayo kipa anaisave, anakuja kumalizia Orio Depu. Njoo kwenye mchezo wa Mtibwa Sugar anapiga mipira ya direct sana, shoot on target nyingi, lakini bahati tu bado haijawa upande wake. Ikianza kufunguka nadhani atakuwa mchezaji mzuri ambaye ana shine. Sasa kama mchezaji anacheza timu ya Uganda The Crane yenye kina Khalid Aucho, kina Bobos, anashindwa vipi kucheza Young Africans? Kama huyu Khalid Aucho ambaye alikuwa anacheza Young Africans alikuwa ni team captain kwenye timu ya Uganda. Kwa hiyo hata dunia itakushangaa kusema Allan Okello ni mchezaji wa kawaida. Sema tu amekutana na changamoto. Hata Eden Hazard wakati anafika Madrid Hakuna aliyeamini Hazard ni mchezaji mdogo, ila kila mtu aliamini Hazard amesha fail tayari kwenye kikosi cha Real Madrid. Kwa hiyo sometimes kubadilisha mazingira, ligi, ushindani ulivyo, anaweza akawa mchezaji mzuri na akaonekana ni mchezaji wa kawaida. Kwa hiyo ni swala la muda kuendelea kuona kama Allan Okello kuna kitu atakionyesha, lakini kwangu mimi nitakuwa ni muongo nikwambia ni mchezaji wa kawaida. Engineer alifanikiwa kumchukua mchezaji mzuri, unfortunately bado tu hajawaka kwenye kikosi cha Young Africans.
Matukio mbalimbali katika mchezo wa Mtibwa, Diarra alionyesha kitendo ambacho watu wengi wamekerekwa nacho, lakini wananchi Young Africa wameamua kusimama na golikipa wenu. Unaweza kumzungumziaje Diarra?
Kwanza, one of the best goalkeeper kwenye ligi yetu Djigui Diarra. Back to back, unaweza ukaangalia save, unaweza ukaangalia clean sheet, lakini hauwezi ukaacha kuongelea ubora wa Djigui Diarra. Rejea kwenye mashindano ya AFCON yaliyoisha msimu ule, rejea kwenye AFCON iliyoisha msimu huu hapa, utagundua Diarra ni goalkeeper wa viwango. Last time wamewapeleka Mali kwenye 16 kama sikosei robo, this time wamerudia hiyo hiyo issue ya kuwapeleka mpaka robo finali ya AFCON. Kwa hiyo ni goalkeeper mzuri, lakini temper zinakuwepo kama sehemu ya mchezo. Djigui Diarra amekuwa akionekana haridhishwi na maamuzi ya waamuzi. Rejea kwenye goli ambalo alifunga Selemani Mwalimu ambao bodi ya ligi wanakuambia ni goli halali. Angalia Djigui Diarra ambao alivyokuwa against na Kibendera. Ni kama ilikuwa inaonekana kabisa Selemani Mwalimu ameshashika mpira, lakini waamuzi wakasema hajakushika. Djigui Diarra pamoja na mwamuzi kusema goli ni offside, hakusita kwenda kumfuata Kibendera na kumwambia bwana Kasimu, hapa bwana umekosea 1 2 3, huyu alishika mpira. Rejea kwenye mchezo wa Azam anavyomkoromea Ali Mnyupe na makosa yanaonekana kabisa hapa kweli mwamuzi amekosea. Rejea kwenye mchezo wa Tanzania Prison, attempt aliyokuwa anaifanya Mbangula, it was clear offside, lakini bado vibendera waliacha. Pengine hichi kilichotokea kwa Djigui Diarra ni imekuwa pressure kubwa kwa mwendelezo wa matukio ya waamuzi na vibendera kwenye mpira wa Tanzania. Kwenye mchezo ulioisha mpaka Djigui Diarra anafanya fujo zote zile. It's not a goal alofunga Ismail Mwesa, amesukumwa, ameshindwa kuangalia mpira unakuja vipi. Unfortunately goal limeingia nyavuni. Na kwenye sheria za mpira wa miguu, any disruption kwa kipa ambao unamfanyia wewe, hata kama mpira utaingia, haijalishi kwa direct au kwa kutua katikati ya box mchezaji mwingine kumalizia, umekuwa ushaashiria uono wa goalkeeper kuona mpira. Kwa hiyo it's not a goal na halikuwa na haki ya kulalamika. Sasa tunatofautiana kwenye temper. Temper ya kwako wewe haiwezi kafanana na Djigui Diarra. Temper ya kwangu mimi haiwezi kafanana na ya kwako wewe. Kwa hiyo the more anavyoichukulia, na Djigui Diarra ni goalkeeper mzuri na amecheza mashindano makubwa. Sidhani kama mchezo tu wa Mtibwa unaweza kumpa pressure ya kufanya kilichotokea. Ni muendelezo wa matukio yanapelekea mtu kuwa vile. Sisi mashabiki tumekuwa wa kwanza kusema bodi ya ligi haiko upande wetu, waamuzi hawako upande wetu. Djigui Diarra mpaka mwenyewe kuna nyakati anaposti mpaka clip ambazo mtu mwingine nje ya Tanzania akiziangalia anaweza akasema mpira wa Tanzania bado uko gizani. Sasa kilichotokea kwa Djigui Diarra, timu imeangusha alama, amepoteza clean sheet kwa uzembe ule ule ambao kila siku amekuwa akiulalamikia. Kwa hiyo mimi binafsi niko pamoja na Djigui Diarra kwa sababu kila mtu ana tempa yake. Hauwezi ukaicontrol, kila mtu ana tempa yake. Unfortunately alifungwa lile goli, hakufanya ile fujo wakati mpira unaendelea. Aliheshimu maamuzi ya muamuzi hata kama ni ya uongo. Akasubiri mchezo ukaisha, akaenda kulalamika.
Ndio.
Ana haki ya kulalamika kwa makosa yaliyofanywa na muamuzi. Kwa hiyo kama angefanya baada ya goli la Ismail Mwesa, angezidi kumaliza muda at least Yanga kwenda kuonyesha kitu kama tunaweza tukatafuta goli la ushindi. Ningeanza kusema Djigui Diarra alifanya kitendo ambacho ni kidogo kuliko yeye alivyo kwa standard yake, lakini alisubiri, aliheshimu. Sawa, nimefungwa goli ambalo nimezuiwa mimi ku defense, lakini kwa sababu bado dakika zipo, tunacho cha kujitetea. Mchezo umeisha 1-1, anafuata mwamuzi kumuelezea scenario iliyotokea, wala sio mchezaji wa kwanza. Tunaona wachezaji wengi wananyongwa kwenye maamuzi ya waamuzi, lakini mpira ukisha tunaona wanaenda kuongea na waamuzi au half time. Kwa hiyo alikuwa sahihi na naungana naye kwa kitu alichokifanya.
Sure Boy, Faridi Musa ni wachezaji wa Yanga, lakini kwa namna Yanga inacheza watu wengi wanaamini kwamba wanaweza kuisaidia Yanga kwa kikosi kile ambacho kilichokuwepo. Unaweza kuzungumziaje kukosekana kabisa kwa wachezaji katika mechi mbalimbali ambazo zinachezwa katika ligi kuu ya NBC?
Binafsi pia nashangazwa na kitendo cha Faridi Musa na Sure Boy kukua out of squad. Wachezaji ambao wanaishia kwenye kiwanja cha mazoezi. Hakuna mtu asiyejua ubora wa Faridi Musa. Kaangalia mechi ya Yanga dhidi ya TP Mazembe kule Lubumbashi. Kwenye uwanja wa TP Mazembe pale. Oya, amepiga mpira bana Faridi Musa na alifunga na goli. Hakuna mtu asiyefahamu ubora wa Faridi Musa. Ilifika sehemu Faridi akawa kiraka kwenye kikosi cha Yanga. Leo anaamka winga, kesho anaamka fullback. Na kila mtu alikuwa ana appreciate popote anapokaa Faridi. Sasa au kama leo hii unaniambia Faridi Musa Yaani hana hata dakika 10 za kucheza. Yaani Buba anapata dakika at least 10 9 za kucheza, Faridi asicheze. Sasa mimi nakuwa against na kocha Pedro.
Ndio.
Faridi ana kitu bado cha kuonyesha kwenye kikosi cha Young Africans. Kama Buba anacheza kwenye kikosi cha Young Africans, hata Faridi ana dakika nyingi za kucheza kwenye kikosi cha Young Africans. Kama tunalalamika kila siku Mudathiri anatumika kila siku, Max Nzengeli anacheza kila siku. Yuko pale Salum Abubakar Sure Boy. Ana uwezo wa kucheza kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa nini hatumiki? Sasa mimi ni shabiki, wewe ni mwandishi wa habari.
Ndio.
Decision inabaki kwa kocha Pedro.
Yeah.
Hawa watu sio majeruhi.
Yeah.
Hawa watu wako kwenye kikosi cha Young Africans, tunawaona each day wana train na Yanga. Kwa nini hawachezi? Sasa sisi tunamlalamikia kocha Pedro. Mimi sasa hivi ukiniambia kwa nini Faridi hachezi? Kwa nini Sure Boy hachezi? Nabaki najiuliza kama unavyoniuliza, kwa sababu ni wachezaji wazuri. Mpira umewaona wa Tanzania, hakuna kiungo.
Yeah.
Yaani kwa mfano kwenye goli juzi alilokosa Emmanuel Mwanengo, Tanzania ni wachezaji wawili tu wanafunga pale. Wa kwanza ni Clatous Chota Chama. Pale sasa ndo utamsifia kama ana umesi.
Ndio.
Anakuwa mtulivu kwenye box, dakika imepatikana, chance imepatikana dakika ya mwisho.
Yeah.
Unaibuka mfalme kwenye mchezo, unatulia, unaangalia goalkeeper amejiposition vipi, unaweka mpira wavuni, lakini unaona kabisa ameshindwa. Ni Clatous Chota Chama anaweza akafunga ile nafasi aliyoipata Emmanuel Mwanengo, na Salum Abubakar Sure Boy anatulia, kama afungi yeye, anaangalia ni mchezaji gani anatoka nyuma, anakuja kwenye boksi, nimpatie mpira afunge, kwa sababu mimi niko na mpira, imeshafanyika foul nyuma, nikiangushwa itakuwa penalty, akinifuata beki kuja kunidefend kichwa kichwa itakuwa penalty.
Ndo anaweza
Kwa hiyo ni Salum Abubakar peke yake na Clatous Chota Chama mwamba Lusaka Triple C wanaweza wakafunga ile chance ya Emmanuel Mwanengo. Ndio maana mimi juzi nilikuwa nawaambia watu sio Mwanengo, hata Fiston Kalala Mayele ile nafasi anakosa. Pacome Zouzoua ile nafasi anakosa. Ni wachezaji wawili, Clatous Chota Chama na Salum Abubakar Sure Boy. Sasa leo hii Sure Boy haumwi, hana mafua, hana injury, hana adhabu ya TFF, hana kadi nyekundu. Kocha anashindwa kumpa hata dakika 6. Yaani hata dakika 6. Kwa kwangu mimi naungana na watu wote ambao wanamuulizia Faridi yuko wapi, Sure Boy yuko wapi. Kocha nadhani hata apewe clip za mechi za nyuma Faridi alivyokuwa anakiwasha. Huyu mchezaji amecheza mpaka ligi ya Spain, Tenerife.
tali.
Salum Abubakar Sure Boy anaweza akawa ni legend kwenye timu ya Azam. Rejea alivyotoka Sure Boy Azam kuja kwenye kikosi cha Young Africans. Mabalaa aliyokuwa anayafanya. Leo hii uniambie Sure Boy ameshuka kiwango, nitakuwa na kukatalia 100%. Kama Khalid Aucho anacheza kwenye kikosi cha Singida na anaonyesha ubora, Sure Boy hawezi akawa amezeeka kiasi hicho cha kushindwa kuonyesha ubora kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hapa kocha Pedro, na niseme tu kwenye technical bench zima, vile vipaji viwili vinahitajika kuonekana. Mimi juzi mpaka na miss Dickson Ambundo kwenye mchezo wa Mtibwa Sugar. Yaani ile kuna chances zilikuwa zinatokea ameingia Buba, nikawa nasema oh my goodness, Ambundo mbona alikuwa anatupa pointi 3 viwanja vingi. Kwenye mechi ya Polisi Tanzania Ambundo alitupa alama 3 katika mazingira ambayo tutegemee. Kwa hiyo naungana na Watanzania na Wanayanga ambao wanamuulizia Faridi yuko wapi, Sure Boy yuko wapi. I don't know kama amegombana na kocha, amegombana na uongozi. Ila watu waambie, Ulaya tunaambiwa leo Kylian Mbappe atakuwepo kwa sababu ya injury, leo Vinicius Junior atakuwepo kwa sababu ya utovu wa nidhamu, leo Harry Maguire hatakuwepo kwa sababu ameumia kidole mazoezini. Watu waambie Faridi yuko wapi, Sure Boy yuko wapi na wanafanya nini, kwa sababu tunawaona timu ifanya mazoezi hawa hapa. Unajua unaweza ukauliza ukaonekana una nia mbaya, lakini kuna mechi ambazo zinamhitaji Faridi na Sure Boy kuliko Buba.
Bana, mimi nikushukuru, lakini kama kuna lolote ambao unataka kuzungumza na mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga tusikate tamaa. Last season tumepoteza alama 6 kwenye michezo miwili back to back. Na tukawa sasa kwenye mahesabu Simba anakuwa juu kuliko sisi kwa alama 1. Lakini msimu huu kwenye mechi 3 tumeangusha alama 6 hizo hizo, lakini bado still tuna pointi 1 ya kujitetea. Kama ligi ya msimu jana imeweza kwenda mpaka mchezo wa mwisho kuamua bingwa ni nani. Hii pointi 1 inaweza ikawa isiwe moja, ikawa tunazidiwa pointi 2 na wapinzani, tunazidiwa pointi 3 na wapinzani. As long as ligi ni marathon, bado mwendo upo. Bado Simba hajacheza mechi karibu 15, 16. Young Africans tuna mechi karibu 14 tujacheza. Kama unashinda mechi 14, Simba anashinda mechi 16. Nani anakuwa bingwa? Ligi bado ni mapema. Yanga mimi sidhani kama ndio mwisho wa draw pale na Mtibwa.
Ndio.
Naiona draw inakuja mbeleni na sioni pia ligi kama Yanga atamaliza akiwa unbeaten.
Yeah.
Lakini bado pia naiona Yanga inatetea ubingwa wake kwa mara ya 5 mfululizo kwa sababu aina ya mpinzani tunaokimbia naye. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kwa hili wimbi ambalo Yanga tunalipitia, uli expect saa hizi watu wengine wawe juu kwenye msimamo wa ligi. Lakini pamoja na Yanga mnaosema sijui timu inafatiki, Yanga imeisha kiwango, kocha hana shughuli, lakini bado still tuko juu kwenye msimamo wa ligi. Haijalishi umecheza mechi Zako zote haujacheza au ukimaliza kucheza still bado unatai alama na Yanga na Yanga anakuwa juu yako. Kwa hiyo ni bado mapema, na nimekuambia kabisa wa ku challenge ubingwa wa Yanga ni sisi Yanga wenyewe, kwa sababu mechi ya Mbeya City tumeangusha alama, mechi ya Mtibwa tumeangusha alama, mechi ya TRA tumeangusha alama, mechi ya Azam tumeangusha alama, mechi ya Simba tumeangusha alama, mechi tano tumeangusha alama na bado still tuko juu kwenye msimamo wa ligi. It means kuna hawa watu wengine bado wana madhaifu mengi. Kuna watu washaangusha na Pamba, kuna watu wameangusha na Mtibwa, kuna watu wameangusha dhidi ya Yanga, kuna watu wameangusha zote tatu dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo kama mimi ninayeshindana na watu wengine, watu wengine bado hawaja pull up socks zao. Naiona kabisa njia ya Yanga kutetea ubingwa. Last season hapa tuliambiwa kwamba sijui kuna moja, mbili, tatu, sijui yuko huyu Yanga ubingwa bye bye. Mchezo wa mwisho tumecheza, tumeshinda, tumewafunga wao, tumetetea ubingwa wetu. Kwa hiyo bado naiona nafasi ya Yanga. Yaani ukiniambia sasa hizi ni rate kwenye ubingwa, nitakwambia Yanga bado ana asilimia 80 za kuwa bingwa. Simba nitakwambia ana asilimia 16 za kuwa bingwa. Nitakwambia Azam FC ana asilimia 3 za kuwa bingwa na Singida Black Stars ana asilimia 1 ya kuwa bingwa katika zana ya asilimia 100. Lakini kusema Yanga total wamekosa ubingwa itakuwa ni uongo. We are defending champion, hatupotezi ubingwa mpaka mechi ya mwisho ambayo unaiona wewe. Hii Yanga sasa anaenda kucheza kutetea ubingwa. Na nimeanza kuona dalili njema. Wapinzani tulikuwa tunakimbizana nao msimu jana, wakati huu walikuwa hawajaangusha alama nyingi kama msimu huu. Simba msimu huu alikuwa ameshafungwa tu, yani kwenye msimu jana nyakati kama hizi alikuwa ashafungwa mechi mbili tu. Simba sasa hizi kafungwa mechi moja, ana draw 4 sijui draw 3. Kwa hiyo bado naweza nikakwambia Simba mwaka jana ni bora kuliko Simba mwaka huu, kwa sababu ya mwaka jana mpaka sasa hizi haikuwa imeangusha alama nyingi. Lakini rejea Yanga ya mwaka jana na Yanga ya mwaka huu. Yanga ya mwaka huu tumeangusha alama 10. Mpaka wakati huu Yanga mwaka jana tulikuwa tumeangusha alama 9. Kwa hiyo tofauti tu ya alama moja tumedrop kwa tofauti ya alama moja. Lakini wapinzani wameangusha alama nyingi kuliko walivyoangusha msimu jana. Sasa inakwambia bado swala la ubingwa liko pale pale, halikwepeki. Tuna injuries nyingi, tuna uchovu, lakini hichi kipindi kimekuja. Angalia aina ya mechi. Yanga sasa hivi tushaanza mzunguko wa pili. Hatuna kiporo cha mzunguko wa kwanza. Kuna watu washaanza mzunguko wa pili wana viporo viwili vya mzunguko. Unajua the more unavyozidi kucheza ndio the more unavyokaribia taji. Yanga sasa hivi tutakwambia tuna mechi 14, kama tunashinda tunatetea ubingwa wetu. Lakini majirani watakwambia wana mechi 16. Sasa mechi zinavyozidi kuwa nyingi, ligi ni marathon. Leo umeenda hapa umekwama, kesho umeenda hapa umekwama. Kwa hiyo bado Yanga kama msimamo wa ligi unavyoonyesha kule juu, tuko wa kwanza. Bado tuna possibility nyingi za kutetea taji letu.
Mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.